Mshukiwa alikamatwa na polisi akiendesha gari kuelekea kaskazini kwenye barabara kuu ya I-95 baada ya kuvuka hadi kaunti ya Martin, takribani kilomita 55, maili 34 kutoka kwenye uwanja wa gofu wa Donald Trump. Vyanzo kadhaa vya usalama vimeliambia shirika moja la habari kwamba ambalo ni mshirika wa BBC nchini Marekani kwamba jina la mshukiwa huyo ni Ryan Routh ambaye ameshukiwa kufanya tukio hilo. Lakini Trump yeye aliweza kutoa ushuhuda wake kwamba kwa mtangazaji mmoja wa chombo kimoja cha habari kwamba yeye alikuwa salama kabisa. Taarifa zinasema kwamba walikuwa kwenye shimo la tano, walikuwa karibu kupiga mpira wa gofu. Mtu mmoja aliweza kusema rais huyo wa zamani alisikia pop pop pop. Alisema nadhani kwa sekunde chache maafisa wa usalama walimvamia rais na kuweza kumfunika. Aliongeza kuwa gari lililoimarishwa kwa chuma hivi karibuni lilimpeleka Donald Trump kwenye eneo salama. Ikulu ya White House ilisema Rais Joe Biden na makamu wake wa rais Kamala Harris ambaye ni mgombea urais wa chama cha Democratic wamefahamishwa kuhusu tukio hilo. Ameweza kupata farijiko baada ya kujua kwamba Donald Trump alikuwa salama. Anasema nimesikitisha sana na uwezekano wa JARIBIO la MAUAJI la rais wa zamani wa Marekani Donald Trump, alisema Harris katika taarifa yake. Viongozi kutoka katika jopo kazi la wabunge wa vyama viwili liliundwa kuchunguza JARIBIO la MAUAJI Julai 13 huko Pennsylvania walisema wanashukuru rais huyo wa zamani hakudhurika, lakini wanasalia na wasiwasi mkubwa kuhusu ghasia za kisiasa na kulaani vikali tukio hilo. Mbunge wa chama cha Republican Mike Kelly pamoja na wa Democratic Jason Crow walisema jopo kazi limeomba mkutano na huduma za ujasusi ili kuelewa kilichotokea na jinsi maafisa wa usalama walivyoshughulikia tukio hilo. Afisa wa huduma za ujasusi Rafael aliwaambia waandishi wa habari siku ya Jumapili kuwa hatua zimechukuliwa tangu JARIBIO la awali la MAUAJI, kiwango cha tishio ni kikubwa zaidi. Bwana Routh ambaye sasa ndo mshukiwa wa tukio hilo ambalo limetokea jana Jumapili anatarajiwa kufikishwa mahakamani kwa mara ya kwanza Jumatatu katika mahakama ya kaunti ya Palm Beach karibu na makazi ya Donald Trump.
Habari ya mjini ni chekecha mkwanja ya Vodacom. Cheza sasa na ujishindie zawadi mbalimbali kila siku, shilingi 10,000 kama njugu, 50,000 kibao na bodaboda kama zote zinashindaniwa. Jinsi ya kujiunga ni rahisi sana. Tuma neno mkwanja kuenda namba 15914. Kushiriki ni 300 tu kwa siku, na hii ni kwa wateja wa mtandao bora wa Vodacom, ambapo watapata nafasi ya kujibu maswali matano. Tena ni marahisi sana. Mfano, Simba au Yanga zinatokea nchi gani? Au mtaje rais wa Tanzania. Ni hivyo tu, unajikuta unaingia kwenye hizo draw bab kubwa. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Chekecha mkwanja ni mwendo wa vibunda.